Kwa majina naitwa Huruma Mhozia, mwenyekiti wa kitongoji cha Kaseni, kijiji cha Iponyamakalai, kata Nyakamwaga. Nimepigiwa simu na wananchi wakiniambia kuna wizi umetokea wa mifugo, ng'ombe wawili wametolewa zizini, tunaendelea kusaka. Nikasema endeleeni kusaka na mimi ninakuja. Kweli baada ya kuendelea kusaka, wananchi wamekuja wanafata nyayo za miguu ya ng'ombe, lakini ng'ombe mmoja akawa amewaponyoka akakimbia, mmoja ndo wakawa wamemchinja hapa hapa darajani. Kule kutangiza tangiza, wakabaini mtu mmoja ambaye ndo tayari kama tunavyoona wananchi hivi amesha kufa huyu, na naona hakuna mtu kabisa, kwa sababu baada ya kuangalia kuja kumuona ameshakufa. Nafikiri tukio hili kila mmoja ameshuhudia, lakini tukio hili ndani ya kijiji hiki kwanza limeshaonekana kwamba ni zoelefu sana, mifugo wengi walioibiwa ndani ya kijiji hiki. Yaani takribani ya ng'ombe sasa hivi ambazo mimi napiga hesabu ni ng'ombe 12 kwenye kijiji hiki. Kweli wananchi hatuna amani ndani ya kijiji hiki.
Kwa majina naitwa Mariamu Bugalama, nakaa mtaa wa Nyakagwe. Yaani kwa hilo tukio kwa kweli inatusikitisha sana. Serikali tunaomba itusaidie, maana hawalali, unaona. Yaani tunaomba serikali watusaidie sana. Yaani tena wangekuwa wameuawa wote, yani ingekuwa faraja kwangu, maana hatulali. Hata mimi nimesikia mwano usiku saa 11 nikampigia shemeji mume wake na huyu bwana, nasikia mwano, ila yeye alikuwa hajausikia. Unaona, kwa sababu mbona hatuusikii? Hebu toka nje usikie ni mwano unatokea wapi. Nikatoka nje nikawa nasikia maumbo tu yanabweka yanabweka, mara mwano unalia kidogo, ila kwa umbali. Nikasema, nikampigia simu, nasikia mwana kwa umbali, unaona mbona sisi hatusikii? Nikatoka nje nikasikiliza, hadi na kijana wangu akatoka nje tukasikiliza, unaona, tukarudi ndani kulala. Baadaye tena tukasikia tena mwano, ikabidi nani tukalala. Ndio akanipigia simu hivi wakasema, ule mwana ulikuwa unausikia wameiba nani ng'ombe kwa mtoto wa kwa moto kule walikoibaga zamani. Mimi tena wakaichinjia pale darajani, nami wameshazoea sasa kuchinjia pale. Na mara ya kwanza si walichinjia pale wakapitisha, leo temu hii tena wamechinjia pale, naona walikuwa wanataka hivi wapitisha na penyewe.
Kwa majina naitwa Peter Kabika Muburi, ni mwenyekiti wa mtaa wa Nyakagwe kata ya Nyankumbu. Nafikiri kwenye tukio hili ni mara yangu ya pili tena kuitwa kwenye tukio hili hili hapa, kwa sababu wezi wanaiba kwenye mtaa wa Ng'ambo huu wa pili ambao ni jirani, na ng'ombe hizi zinachinjiwa kwenye mtaa wangu wa mtaa wa Nyakagwe. Na kweli mara ya kwanza kwenye tukio hili la wizi wa ng'ombe walinipigia kama mwenyekiti jirani, nikaja nikashuhudia kweli, nikakuta ng'ombe huyu amechinjwa hapa barabarani, ila ng'ombe ameibiwa mtaa wa Ng'ambo na akachinjiwa kwenye mtaa wangu wa Nyakagwe. Na pili, niliomba tu kwamba mwano kama mwano, niliwaambia tu kwamba inatakiwa muimarishe ulinzi, kwa sababu hawa watu wanavyoiba wanakuwa na tekniki nyingi sana, kwa sababu siku hiyo anaibiwa huyo bwana alilala saa 5 usiku, lakini yule ng'ombe aliibiwa saa 7. Na nikishuhudia sasa huyu mwizi aliyeuawa kwa siku ya leo, inaonyesha sasa kwamba sijui wana mazingira gani, kwa sababu suruali tu alivyoivaa ameigeuza, haijavaliwa unavyovaliwa kama kawaida, ameigeuza na hana ndala, na zile nyayo ambazo zilizofuatiliwa mara ya kwanza zilikuwa hazina viatu, na leo yuko hivyo hivyo na amegeuza suruali. Kwa hiyo mimi tu mwandishi wa habari nipende tu kuomba ulinzi uimarishwe, pia hata na serikali na yenyewe itusaidie kuimarisha, kwa sababu hili tatizo la wizi wa ng'ombe limesha kisiri, na sio tu hapa mtaa huu wa Iponyamakalai, pia Nyakagwe matukio yametokea mtaa, nafikiri vijiji vyote tunasikia tu, tatizo hili limesha shamiri na limesha kisiri sana.
Kwa jina naitwa Tobias Boniface Chamira, mwenyeji wa kitongoji cha Ibondo, Kijiji cha Iponyamakalai. Hili tukio tumepata taarifa za kupigiwa simu muda wa saa 10. Tukaanza kupambana kusambaa kwenye mabarabara, kuweka doria. Mwisho tukapata taarifa za kwamba tumempata huyu jambazi anayetusumbua. Amepatikana, tukawa tunafuata zile kuja na mabarabara haya, tukaanza kuona zile miguu zake, nyayo zake ambazo amekanyaga wakati anaswaga wale ng'ombe, wakiwa ng'ombe wawili, mmoja dume mwingine jike, kwa sababu miguu zake zilikuwa zinaonekana sehemu alipokanyaga. Kuja kufika huku tukakuta huyu bwana kweli amepatikana, ameshamaliza na kuuawa. Kwa hiyo hizi dalili zake tangu mwanzo kuna awamu kama tatu au nne ambazo tunazikuta kila wakati mnapopata taarifa za mwano, mnaenda kushuhudia, mnakuta alipopita ana miguu za hivyo bila ndaa, yani ni peku. Halafu anaonekana dalili ya leo tulipomuona kweli ni yeye, kwa sababu hata suruali ilikuwa imegeuzwa ambavyo haikustahili ivaliwe namna hiyo. Kwa hiyo ndugu zangu, serikali tunaiomba sana ilione hili kwamba wananchi hatulali, wake zetu wanalia kila muda wowote waende kukagua zizi la ng'ombe. Kwa hiyo serikali tuiombe zaidi iendelee kupambana na kuliona hili, namna ya kulitibu tulitibu kwa namna gani. Tukiachia serikali ndiyo yenye maamuzi.
Kwa majina naitwa Lucas Busweru, naishi kijiji cha Iponyamakalai, kata ya Nyakamwaga. Kwa kweli kiongozi, katika kijiji changu amani imekosa kuhusu hili tukio la wizi wa ng'ombe. Kama mtangulizi wangu, mwenyekiti wangu wa kitongoji, hapa tuna matukio ya kuibiwa ng'ombe 12. Mimi ni kiongozi ambaye nimepata uongozi kwa muhula huu. Imefikia sehemu nikaona kwamba nimeuchukua uongozi kwa mazingira mabaya. Aheri ningefuata kulima tu, lakini ni tatizo la binadamu. Unajua binadamu kila mtu ana sifa yake. Wananchi wangu ni wazuri, wazuri mno, sababu najua kila kazi na wajua wanalima nyanya kila kitu, lakini hili tukio la hawa mabwana kwa kweli hata mimi limenipa wasiwasi. Kama ningejua kwamba kutakuwa na hali hii, nisingewaomba watu wangu wanichague uongozi. Hili ni tatizo kubwa, linatupa kero. Unajua kiongozi mwenye kaya ikiingia njaa lazima wewe watakufuata kwamba baba tule nini. Viongozi wangu, watu wangu, kwa kweli mimi nina hofu na viongozi na watu wangu, sababu hii tukio kwa kweli halinipendezi hata mimi kiongozi. Hapa walipochinjia pale, ushuhuda unaouona pale sasa hivi ni ng'ombe wa pili anachinjiwa hapo hapo. Sasa wanapoiba wanachinja hapo hapo, lawama zote zinanifuata mimi.